Huyu atakuwa na kifafa huyu.
Ana kifafa wapi huyu? Kwa una nguo alizovaa.
Hata mimi sielewi maana nguo kule, kibegi kule.
Lakini mapigo yake ya moyo hayaendi.
Huyu anaonekana kabisa amelewa, ndio maana amekuja kulala hapa. Ametoka kule alikotoka kaja kulala hapa. Pombe
Sasa utalala na nguo hizo zitoke ndani ya begi?
kwani mlevi anachagua?
Hapo ndo swali hata najiuliza sasa.
Hamna, huyu kavamiwa huyu.
Haya mabegi yamefikaje hapa?
Habari zenu jamani.
Salama.
Mnaweza kuniambia amepatana nini?
Kusema ukweli kaka, hata mimi mwenyewe sifahamu. Maana nilikuwa napita nikaona watu wamejaa. Nakuja mkute udada hapa. Kwani baba hayupo?
Baba hayupo na ndio maana nimekuja mimi.
Basi msaada.
Hapa hatuelewi kabisa yani.
Sijui alilewa. Mbona mapigo ya moyo hayaendi?
Dada. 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 Samani. Kuna mtu yoyote hapa anaishi karibu na hizi nyumba?
Eh, mimi hapa.
Okay, sawa. Naomba nisaidie maji.
Aya, sawa.
Pole.
Asante.
Una matatizo gani?
Sina matatizo.
Ina maana huumwi na hauna shida yoyote?
Hapana.
Unaweza kuniambia umepata na nini?
Kuna vibaka na wezi,
Nadhani labda nimeibiwa.
Umeibiwa? Kwani wewe ni mgeni mtaa huu?
Mimi ni mgeni.
Na unatokea wapi?
Natokea Morogoro, nilikuwa na
Anaitwa nani au mama nani?
Anaitwa Mama Gobole.
Mama Gobole? Sawa, nimekuelewa. Kuna utamchukua huyu dada utampeleka mpaka kwa Mama Gobole.
Kwa Magobole siendi.
Mimi sio nimekutuma?
Mtoto wa mwenyekiti, mimi kazi yangu ni kukutoa nyumbani kukuleta kwa huyu dada hapa, sio kukutoa huyu hapa dada kumpeleka kwa Magobole. Nadhani unamjua Magobole fika.
Kama wewe ndio ulikuja kunitoa nyumbani mpaka kunileta hapa, basi ndio mimi nakwambia umchukue huyu dada mpaka kwa Mama Gobole. Ndugu zanguni, hili tatizo lishaisha. Kwa hiyo kila mtu afanye mambo yake. Tumeelewana?
kila mtu ana tabia zake, wastaarabu wachache, yani kama kwa mashate, kama huyo wezi, yani lazima udate. Kuna wakina machara wavuta mpepe na sigara, kuna wengine wapo sawa, wengine wamepagawa, kuna masela na maraya.
Odi. Odi. Odi.
Wewe umefuata nini hapa?
Mgeni huyo.
Wewe mimi nakujua mbea mbea hapa mtaani. Wewe umefuata nini hapa wewe?
Hey, mdogo wangu. Karibu. Karibu mdogo wangu. Marahaba, jambo.
Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu.
Oh, atema mate chini kwanza. Aninyali. Kwa hiyo kutema mate chini unaweza au sio? Sema kulipa mate yako unaona deal au sio?
We kaka vipi? Sikujui, hunijui, ndo kwanza tunakutana. Hayo mate mimi nikupe we bwanangu. Nakupa mate kivipi haya?
Au sio? Bwana nataka Bwana Yesu au sio? Kwa hiyo unijui. Umeona mtaa ukisikia badi sisi badi mwenyewe ndo mimi. Kwa afu brigedia mtanyao unaelewa mimi ya 666 namba kubwa. Alafu namba mbovu wenyewe unaelewa unajua. Wewe sema mimi unijui unachukulia poa au sio?
Bwana we ni badi kwa wenyewe, sio kwangu mimi, usinisumbue.
Au sio? Unachukulia hapa cheka tu au sio? Mimi sichekeshi ujue. Oh, kucheka cheka tu mimi sichekeshi. Sikiliza sasa. Mimi nakula mpaka kimbafu wenyewe. Yaani leo wewe nacheza movie na wewe leo. Wenzetu geto kwanza. Oh, si waona tuongozi uje. Ongoza. Oh, wewe huku. Huku.
Kuna vibaka na wezi wanaopenda mapenzi, wengine masera mavyo, wazee wa smart na
Huyo mwizi aliokuibia, ulifanikiwa kuiona sura yake?
Hapana dada, sikufanikiwa kuiona sura yake kwa sababu usoni kwake alikuwa amevaa maski.
Maski?
Halafu pia ameniibia simu pamoja na pesa zangu nilizokuwa nazo.
Heri walinyama kuliko walimwengu wabaya.
Gobole mwanangu, mama yako ameibiwa. Na wewe hapa mtaani hapa unajulikana mwanangu. Unajulikana na vijana wote nao wanakujua. Naomba mwanangu mfanyie mpango mamako mdogo apate pesa zake. Sawa mwanangu?
Bi mkubwa. Hapa mtaani hapa wezi wengi sasa hivi wanaiba kwa kutumia maski.
Nakuwa na video au sio?
Kwa mandhari hilo swala umenifikishia kwangu mimi, hilo ni swala dogo tu. Yaani panya wote asumbui yani. Odo, pole sana.
Kila mtu ana tabia zake, wastaarabu wachache, yani kama kwa mama kama huyo wezi.
Mdogo wangu, pole sana. Mwanao mradi kakwambia utavipata utavipata. Mimi namjua, anajua na vijana wote hapa mtaani. Sawa mdogo wangu? Usijali na usilie, kuwa na amani, sawa eh? Vitarudi. Nadhani akirudi tutapata taarifa nzuri, sawa eh?
Ume na video unachungulia nini? Hii gesi unachukulia poa ni gesi ya watu hii.
Brother Chacha. Samahani, mimi niko sijajua kama hii room yako.
Uko juu room yangu au sio? Hii roja ya watu wazima hii. Potea. Watikisha makalio mafya sigando wewe. Tikisha makalio mafya sigando.
Imani na Mungu wao ndo hawana, shetani amekisiri kila kona.
Hebu tulia hapo, kaa vizuri kwanza. Tulia wewe. Nini? Tulia.
Mimi sijawahi huko.
Hujawahi uko vipi? Si ndo njia zetu hizi. Oa, si busa kwa mpalange, sinajua ndo yani ndo njia zetu kwa makibonge. Ndo tulia wewe. Kaa vizuri hapo. Hebu tulia wewe. Hebu tulia. Kaa vizuri basi. Oa, tulia basi, kaa vizuri hapo.
Halo? Si tumefika muda mrefu sana. Amna, tumechukua pikipiki lakini kwa bahati mbaya kuna njia tulikuwa tumeikosa. Katikati hapa kuna njia ina mchanga sana, tukajikuta tumepita kwenye hiyo njia, bodaboda akawa ameshindwa kufika huko. Sasa tumeshaachana naye bodaboda, lakini kwa bahati mbaya huu mtaa tuliokuwepo sasa huu ndio umekuwa changamoto sana kufahamu tuko wapi. Yaani kama inawezekana sijui mngekuja hapa, lakini kuna nyumba fulani hivi ni kubwa kubwa hivi na geti ili rangi gani?
Sio bahari sijui.
Kuna nyumba fulani kubwa ina geti la rangi ya blue bari. Bado hujapafahamu? Hebu ngoja basi tuulize, maana kuna dada tunamuona hapa, ngoja tujaribu kumuuliza. Haya, tutakupigia.
Jamani Bonge. Mambo. Ndio wewe. Hey, mimi nimefurahi kukuona mwenzako nakupenda Bonge wewe hujui. Yaani nakupenda mpaka naumwa. Kwanza leo mtaani kwetu nakwambia ni leo. Twende basi nyumbani kwetu. Mwenzako nakupenda bado ukubali unakataa nini? Jamani mambo zenu.
Poa. Poa, kwema.
Bonge. Bonge, mbona upo hivyo bwana?
Ukisikia basi. Unajua mpaka dakika hivi nimepotea, sawa. Alafu kama tumepotea, hivi tulikuwa ngapi?
Kuna wasanii wenzetu wameweka kambi katika haya maeneo, lakini kwa bahati mbaya sisi tulikuwa tumekuja na bodaboda, ametuacha ni mbali kidogo. Sasa tumeshindwa kufika kwa sababu njia imetupotea. Tulikuwa tunaomba tuulize, sijui umeona ugeni wa wasanii katika haya maeneo? Hivi huyu ananisikia au ndo kashachanganyikiwa na msanii?
Yuko bize huyo, hatari.
Hey, Bonge basi sikiza. Au umeshajua? Hapo unajua kuna watu niona wengi wengi na hisi ndio ambao unatafuta tendeni mimi niwapeleke. Mimi napajua Bonge tena nikupeleke.
Ngoja kwanza dada. Kweli au unatusumbua sisi?
Jamani mimi napajua, twendeni. Bonge twende kama hataki basi. Twendeni ni huko.
Wasanii na wasomi, kuna wengine wagoni, wetumekutana watu nyomi, Wambagala Kinondoni, wa Uswahilini mitandaoni, mama vikojozi na walevi, wastaarabu washenzi, kuna vibaka na wezi, wanaopenda mapenzi, wengine masera mavyo, wazee wa smart na pesa.
Tulia. Unakuja kuja hapo unatembea tembea hivi. Angalia. Shambani unatembea na vitu vizuri. Sisi tunakukaa nayo demu wangu. Wangu baada ya kumiliki vitu vizuri kuja kumiliki wewe. Tukujuaje au tukuchukuliaje? Vingine vikipatikana kama hivi niletee nani?
Wewe Nandi. Kwa mita yote kukaba kusebeza hujaona mwana utawala wangu ndio kukaba au unachukua baridi?
Sisi watoto wa Black Ninja hatuchagui sema kutafutia riziki. Sisi tunasebeza popote, afu sikiliza wewe chacha wewe chula. Wewe ni chula unakuogopa hao wengine. Chacha wanakuchekea chekea. Wewe ni mbwa kama mbwa wengine. Unisumbui wala unichekeshi. Kenge.
Ah, kwa siku hizi Nandi unajua una jinsi gani au sio?
Oya, mbona bado upo?
Watu wa Black Ninja siku hizi na mshakuwa au sio, mshaota ndevu au sio? Sasa tunaota viwembe au sio mdogo wetu?
Unasemaje?
Na kusikiliza sana na kuonyesha na utaenda kuhadisia wenzako sasa mdogo wangu.
Ehe Bonge. Sehemu mwenyewe ndo hapa. Na hisi ndo kuna wasanii au mnawatafuta nyie? Sasa sikia Bonge, mimi mwenyewe najua kuigiza. Nikija humu mademu wote nawafunika. Alafu mimi napenda niigize na wewe. Yaani oneke kama mke na mume mimi na unaonaje? Yaani mimi kuigiza sijapata tu bahati. Yaani niko nasubiri kuone kwa hamu.
Ah, unaitwa nani?
Maya.
Maya.
Haya Maya, asante sana. Unaweza ukaenda.
Haya, kwa hiyo Bonge. Mbana mbana.
Bonge.
Hebu mpe simu yake bwana. Ah.
Ibipu kabisa basi bonge. Maana isije kafutika bure. Asa hapo kituma tu message napiga. Au kibipu na au vocha unayo? Au na nitakutumia na vocha. Hebu sina hata shilingi. Bonge bye.
Ah, kwa elini?
Ah, asante. Unajua imefika wakati udada alikuwa anaongea kama memeza CD vile. Yaani kiukweli nilikuwa naona kelele mno. Kama mashabiki ndo anakuwa hivi. Aisee, hizi ni shobo mimba. Yaani ni shobo mimba kabisa.
Yaani mimi nilivyokuwa na mbele mpaka masikio yamezibuka. Yaani umeona nasikia nyenze tu. Dada anaongea utafikiri nini? Cherehani yenyewe kasoma.
Ha. Hii ni kali ya mwaka. Hebu jaribu kugonga tuone.
Kwa tunawajua ndo hapa lakini hapo tulete.
Hebu jaribu kugonga.
Oli!
Pita, geti lipo wazi.
Pita, geti lipo wazi.
Nisikilize mwanangu. Inaishi mpaka inaisha.
Unaongea nini wewe nani afu mimi nani kama mdogo wetu wewe? Wewe vipi mtoto wewe? Huku bali street mdogo wetu wewe. Akwambia wenzako. Umenielewa mdogo wetu? Oh, mchumba vipi kwanza?
Poa.
Jaumia au sio? Sema nini kuwa makini huku bali street, unaona mazingira tunapoishi au sio bwana? Kuwa makini na Israelia, si umenielewa bwana?
Asante. Mtu mwenyewe huyu hapa.
Sasa vipo pulilo. Leta maelekezo.
Kuna mtu